Umemfahamu?
Nimemkumbuka.
Kwa hiyo nimemkuta yupo?
Hapana, Chuse hayupo kaka. Chuse alishauza nyumba na kwa bahati mbaya kabisa ishakuwa chizi.
Chuse.
Chuse unaifahamu?
Kako vipi?
Baba. Naona umenogewa. Yaani wewe kila siku kwaya. Imani imeingia moyoni sana.
Sio sana kivile. Sio sana kivile.
Watu sasa hivi wanaenda kidijitali mzee wangu. Yaani hapo natakiwa ungeweka ngoma ya Diamond Platnumz, ungeweka hata wimbo wa Harmonize, Rich Mavoko, kina Rayvanny. Wewe unaweka makwaya kwaya ndugu yangu.
Kwa washikaji vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa. Karibu mwanangu.
Asante. Kwa mshikaji kama vile nakufananisha hivi. Ilikuwa ni majuzi, zimepita kama siku mbili tatu hivi. Kuna jamaa nilikutana naye, yule jamaa alikutana na chiza, alafu yule chiza kaanza kumuongelesha maneno fulani hivi, alafu baadaye yule chiza kama amemchapa kiboko. Itakuwa ni wewe au nimekufananisha?
Inawezekana ikawa ni mimi kwa sababu kama ni juzi kuna mazingira fulani nilipita, ilikuwa jioni jioni hivi, nilikutana yeye na kichaa fulani hivi, kama vile alinisimamisha, baadaye akanichapa kiboko. Kwa hiyo inawezekana ni mimi.
Okay, kwa hiyo sijakufananisha ni wewe.
Inawezekana ikawa ni mimi kama ni juzi.
Mwanangu yule chizi mshikaji wangu yani. Ni kama mwaka mmoja hivi nilitoka nikaingia zangu harakati, alafu wakati narudi nakuta yani jamaa katika mazingira yake hayupo. Alafu nilipokuja kuuliza niambiwa kwamba jamaa nyumba ameshauza, alafu ni chizi. Kwa hiyo nampata wapi?
Kwenye swala la kumpata sasa, mimi kwa kweli, kwa sababu mimi mwenyewe niliporudi zangu nyumbani, sawa, kwa sababu ni nadra sana kukutana naye yule jamaa, sawa. Niliporudi nyumbani kajaribu kuwaelezea lile swala, wakawa waliniambia hivyo hivyo kwamba yani yule kichaa tabia hiyo, yani akikutana na wewe anakusimamisha, anakupiga maneno mawili matatu, anakuchapa kiboko. Kwa hiyo ni changamoto ndugu yangu swala la kumpata, mimi sijui.
Kumbe hata mimi siku ile nisingejiongeza kukimbia kingenilamba.
Ni hatari, ni hatari ndugu yangu, ni hatari mzee wangu.
Yaani Chuse ananiumiza akili, Chuse. Oh, sikia. Ngoja mimi niendelee.
Baridi mwanangu, karibu. Pamoja. Karibu sana. Pole mwanangu. Mwanangu ni majanga kwenye dunia. Na boa.
Weka hata bongo movie ya Kanumba hivi.
Bora hata hiyo. Bora.
Sasa hiki ni kitu gani amenipatia? Nikufuate? Nikimfuata kaenda kanitia fimbo.
We Zakayo. We Zakayo wewe.
Huyo ameniambia nimfuate. Mbona simuona afu nasikia sauti yake ananiita.
We Zakayo, niko huku.
Mama baba. Sasa mbona unanivuta? Nimekukosea nini? Mbona unanivuta?
Nifate.
Nikufuate?
Nifate.
Huko unakoenda?
Nifate. Tulia Zakayo, usiwe na hofu, mimi niko sawa. Nimekuita huku chemba kidogo ili tusionekane na watu. Nataka nikuelezee jinsi ilivyokuwa kipindi wewe haupo. Mimi sio kichaa na wala mimi sio chizi.
Sio kichaa?
Mimi sio kichaa na wala sio chizi.
Sawa, kama we sio kichaa na we sio chizi, kwa nini uko katika hali hii?
Ni maigizo tu nafanya ili watu waelewe na waamini hivyo.
Sawa, ni maigizo ambayo unafanya ili watu waelewe na waamini yani ni hivyo, yani sababu ni ipi? Yani faida ni ipi hasa?
Ni msala mkubwa. Tena ni msala mkubwa. Unajua ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi.